Cholo. Cholo we. Cholo. Bwana unatafuna tafuna nini Cholo? Hey, jamani, bwana wewe. Hey.
Bo tukuja kuuana.
So unalala unatafuna tafuna unatafuna nini? Ndio maana godoro limekatika katika kila sehemu vipande, unakula magodoro tu.
Una ndoto gani unajua mimi ndoto gani uko naota?
Haya, tuachana na hayo bwana. Mambo vipi lakini?
Poa.
Swali eh?
Siku nyingine usije hivi bwana.
Ah, siji hivi bwana.
Uwe hata unapiga hata simu.
Sawa, au nitaamua kutoka juu kama malaika ni.
Uwe ushuka tu.
Sasa Cholo, mimi nimekuja bwana. Kama unavyokuaga mshauri wangu wa maisha, mshauri wangu wa kila kitu, leo tumekuja utishauri upya. Cholo bwana, mimi mke wangu tumeenda naye mpaka hospitali. Tulivyofika pale hospitali, amepimwa vizuri tu, lakini majibu aliyotoa dokta ni kwamba mke wangu tumboni mfuko umeharibika, kwa hiyo mimba ile imetunga nje ya mfuko. Sasa gharama ni kubwa sana, nimekuja hapa tikufate unipe ushauri, tifanyeje ndugu yangu, maana wewe ndo damu yangu.
Kwa hapa hujui cha kufanya.
Sijui cha kufanya Cholo, kweli kabisa sijui.
Sasa mifuko yote.
Eh?
Mifuko yote.
Mifuko yote vipi?
Kuna nylon.
Eh.
Kuna mifuko ya kuwekea unga ile.
Eh.
Kuna maroba. Hey! Kwani usiende kumpa dokta akamwambia amweke roba lile ambapo atajifungua vizuri tu.
Hey, tate nane. Kwa hiyo mke wangu timpe roba yakewe tumboni
Anajifungua vizuri Eh.
ili mtoto akae katika mfuko. Ah, sawa, asante. Nitakuja siku nyingine kwa ushauri. Endelea na usingizi.